Hii na wingi wa jike wa bandani. Madume wangapi yanahitajika kwa haraka?
Sababu kwenye joto mbuzi hawaingii wote kwa pamoja. Kwa hiyo hata dume mmoja tu yaani awa mgeni akifika hapa,
Ndio. Sawa. Ina maana mbuzi akiwa mgeni, mfano kama mgeni ukamleta kwenye banda, ina maana kwa muda ule aweza kapanda mpaka apate mbuzi mwenye joto, jike mwenye joto.
yaani jike mwenye joto ndo akipatikana ndo anapata.
Na kwa kawaida mbuzi ashajifungua mtoto, sawa, anachukua muda gani kupata joto? Maana kishanyonyesha ndani ya miezi mingapi? Mitatu, minne,
Inategemea uzazi wa mbuzi mwenyewe, kwa sababu wengine uzazi uko mbali, anachelewa kuzaa.
kwa mbuzi mwenyewe anataka kuzaa.
Kwa hiyo mwingine utakuta mtoto wake hata miezi kadhaa tu tayari.
Na nini unashauri kuhusu chakula cha mbuzi? Je, anafaa kwa majani peke yake au pia anahitaji pumba zenye lishe za kila za rutuba?
Kitaalamu anatakiwa hata na chakula kingine cha ziada, kwa mfano hata pumba yenye virutubisho.
Na kuhusu maji, anahitaji chanjo yoyote?
Kwenye maji bwana, mimi sina utaalamu zaidi.
Utaalamu zaidi. Ila wajuzi ukiwauliza anaweza kukuelekeza.
Ukimuuliza mtaalamu anaweza kuelekeza kitaalamu.
Na je, wewe kwenye ufugaji wako una muda gani kwenye ufugaji mpaka sasa hivi?
Ufugaji. Mimi muda mrefu, kwa sababu mimi sijaanzia hapa kufuga mbuzi.
Ndio.
Nimeanzia tangu nilikotoka mkoani.
Ndio. Na kwa kawaida mbuzi anazaa kwa mwaka mara ngapi?
Kutegemea na uzazi. Kwa mfano kama mbuzi wengine uzazi wake wa haraka haraka anaweza akazaa akanyonyesha kwa mwaka huu tena akapata mimba
Ina maana at least mbuzi anaweza akajifungua katika miezi miwili, katika kwa mwaka akajifungua mara mbili. Ina maana mimba yake inatunga ndani ya miezi 6 mpaka ajifungua.
yaani miezi 6 akijifungua ananyonyesha, wengine huku ananyonyesha kama joto limekuja karibu ananyonyesha huku ana mimba
Na ina maana ana uwezo wa kunyonyesha, tunasema ule mzazi ambao
na huku ana mimba. Tuseme anaweza kwa mfano labda miezi 3 ya mwanzo ile au miwili ananyonyesha, akiingia kwenye joto anapata mimba na huku bado ananyonyesha. Na baadaye mtoto wa tumboni akishakuwa tayari maziwa yanakata yenyewe, alafu anaanza kujitengeneza tena kwa maziwa mapya kwa ajili ya mtoto mpya.
ndio yule anaacha nyonyo, anakata yule maziwa kwa ajili ya mtoto mpya. Sawa sawa. Na je, kuna changamoto gani ambayo inapatikana katika ufugaji? Mfano labda mbuzi akiwa analalamika usiku anaumwa, labda kaumia kama hivyo, mmoja hapo tumemwona kaumia mguu yule katika banda. Changamoto gani unaipata usiku?
Ya, changamoto ya kawaida kwa sababu mnyama bwana anapoumia sio kama binadamu anaweza kulalamika.
Ndio, kwa sababu hajawezi kusema hapa kumeumia au la.
Utakuta wewe ukimwangalia tu kwa mfano hata kaumia usiku, labda pale pale anapoumia anaweza kapiga kelele, lakini akishakaa vizuri basi anatulia.
Na je, kuna dawa yote ya maumivu ya mnyama ambayo anaweza akakata maumivu?
Ipo hii hapa.
Hii ni dawa ya maumivu eh? Kwa mnyama yeyote, awe mbwa, awe kuku, awe nani, yeyote yule.
Kuvunjika.
Dawa zipo, lakini hatuwezi kuzionyesha kwa sababu hatupo kwa ajili hiyo.
Bado wataalamu sio wataalamu, sisi hapa tunachukua ulimu ya mtaani ya ufugaji, sio
Sio wataalamu ya ufugaji. Ya mtaani.
Si elimu yetu ya mtaani, sio ya kisomo.
Ufugaji.
sio kisomo, ndo maana vitu zingine tunashindwa ku
Na huyu ndo engineer kabisa mwenyewe ambaye yupo hapa.
huyo ndo Dastan bana, tunamuonaga kila siku na Engineer Sudi leo kaacha uhuni leo, kakaa mtaani leo, City Boy kakaa mtaani leo.
Tunamwona City Boy. Nipo. Nipo hapa na engineer kaka yangu kabisa huyu. Anaendelea na ufugaji hapa katika hii kampuni ya AbbasMbuzi iliyoanza 2022 mpaka sasa ina takriban karibia mwaka mmoja kasoro.
Na hapa hii video tunakuleta tunaleta changamoto zetu za ufugaji na City Boy huyu hapo Sudi na Dastan hapa.
Ndio ufugaji. Ndio huyu ndo kabisa ndo mmiliki. Huku ndo yeye ndo anakamatia kila kitu, engineer wa kila kitu huku jikoni, yupo jikoni. Sisi huko tupo kwenye maneno kabisa.
Mimi ndo mpishi mwenyewe.
Karibu. Asante sana.